Na hiyo baraka itazidi wakati tunamuomba Mungu. So I want to ask you as religious people, as people who believe in God, to continue to pray for our nation. Because Kenya is a great nation. It's a truly blessed country. And it is our responsibility to make it greater. And we have what it takes to take Kenya to the next level. Nataka pia niwashukuru kwa sababu mimi kama Mkristo namwamini Mungu, na niliwaeleza ya kwamba askofu wangu alinieleza, mimi napenda sana hawa Waislamu, and I wish Christians were as committed to their faith as the Muslims. So you continuously challenge us. The way you believe in God, you challenge us Christians to believe in God the same. In a committed, you make sacrifices, and you are dedicated to doing what is right. So you continue to be an inspiration to me as a Christian when I see what you do as Muslims. And that makes us one community. That makes us one people. Nalishawaambia pale nyuma ya kwamba mtu ambaye haamini Mungu hakuna tofauti na mnyama, punda ama ng'ombe, kwa sababu hana direction. Lakini mtu ambaye anaamini Mungu anajua ako na kiasi, ako na kuelewa, na anajua mambo hayawezi kupita mahali fulani. So I am truly, truly grateful to you as our Muslim brothers and sisters that you believe in God, you pray for our country, and you pray for the unity of our nation. Wacha nirudie, mtanisamehe kidogo kwa sababu kwa Biblia vile mko nayo kwa Quran. Na nyinyi mnajua Quran na Biblia inaachana tu mahali kidogo hapo. Kwa Biblia inasemekana, tunaambiwa kwa Biblia, kwa sababu nilikuwa naongea na viongozi wengi hawa, niko na marafiki wengi Waislamu, very good people, very firm, good friends. Lakini ilifika mahali wakaogopa, na waliogopa binadamu.